Nikiwa naongoza huku wawekeni mikono, na mimi naongoza ombeni maombi maharusi pamoja na wasaidizi wao, na wote tumheshimu Mungu. Tulia, fumba macho ama inamia chini. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye neema, Mungu wa kweli, sisi ni mashahidi wa agano jipya la watu hawa ambao Mungu kwa namna moja nyingine wanaenda kulitukuza jina lako, wanaenda kukuonyesha wewe kwamba ni Mungu mwenye hekima na akili, mwenye baraka na neema. Katika jina la Yesu, Mungu uliye kweli, Roho Mtakatifu, tunatamka baraka juu ya maisha yao, tunatamka baraka, tunatamka baraka, tunatamka baraka juu ya maisha yao, tunatamka baraka, tunaweka wakfu kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya neno lako, kwa damu yako Yesu, tunaweka mkononi mwako. Ee Mungu, mikono hii na maombi haya isiwe bure, pamoja na wasaidizi wao, kwa namna vile walivyosimamia baraka yao, tunaweka mkononi mwao, mkononi mwako katika jina la Yesu. Ee Mungu, bariki maisha yao, bariki ndoa yao, bariki maisha yao katika jina la Yesu. Jehova, tunakuinua Mungu, tunakubariki. Maombi haya yasiwe bure, maneno haya yasiwe bure, ibada hii isiwe bure, katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunakubariki, Mungu tunakuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tupige kelele tuseme amen.
Isikumbue itakayokuwezesha kuishi vizuri na huyo mkeo.
Naomba wasimame, simameni maharusi, simameni maharusi. Kwa sababu ya yote yaliyoendelea hapa na kwa kuwa Joshua Filipo Ngonya na Sara Ephraim Mwambenja wamekubaliana katika ndoa takatifu, nao wamekiri hivyo mbele za Mungu na mbele za halaiki, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kama mtumishi wake, ninatangaza rasmi kwamba Joshua Filipo Ngonya na Sara Ephraim Mwambenja ni mume na mke kuanzia sekunde hii.
Majirani, kwa ndugu, kanisa, ni furaha, ni furaha.
Na hapo sasa watu wote mnaweza kwenda kuwashika mikono, kila unayeweza kuwashika mkono, lakini ili twende vizuri, wote mwafukuze, rudini, rudini wote, wote rudini.
Sasa ni nasaha kwa maharusi.
Nataka tuweke chombo cha matoleo hapa. Wewe unatoa matoleo kama shukrani ya ibada hii kwa Mungu, na ndio unawashika mkono. Ila hata kama una sadaka, wewe ndio tu washike mkono. Kanisa hili hatujaja kuinda mapato ya aibu, tumekuja kushiriki baraka ya watu. Hiyo sio zawadi kwa ajili yao, hii ni sadaka kwa ajili ya ibada iliyofanyika hapa. Tukimaliza tu hii sadaka hapa, wanaenda kusimama pale. Wakisimama pale, sisi kanisa hatuendi kote huko mnakoenda. Kwa hiyo yote aliye na zawadi atawapa zawadi. Wakimaliza zawadi wanatoka, ndo kwa heri, mtaenda kuendelea na mambo mengine. Chombo cha sadaka kikae pale, kikae pale mbele, kikae pale, kikae pale mbele hapo hapo. Yes. Sasa mchungaji wetu Haruni, njoo uombe, njoo uombe kwa ajili ya matoleo, njoo uombe kwa ajili ya matoleo. Tutoe sadaka wakati tunaomba. Naomba microphone.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, tunasema asante Bwana kwa ajili ya pendo lako hili. Tunasema asante Mungu, maana umekusudia mema katika maisha yetu. Tunakutukuza Bwana kwa ajili ya ibada hii. Si ndoa tu Bwana, naamini kabisa yuko mmoja atakwenda kubadilika katika ibada hii. Bwana, ninasema asante kwa kuwa Mungu wanadamu umetupenda sana. Hii pumzi tulionayo leo Bwana ni kwa ajili ya pendo lako. Ninasema asante Bwana kwa ibada hii yote iliyofanyika. Ni baraka zako tu Bwana. Tunaomba Mungu uwezo wako, tunaomba Mungu nguvu zako. Tunaomba Bwana msaada wako, tunaomba Mungu tuongoze zaidi hata katika kipindi hiki cha sadaka Bwana. Naomba Mungu bariki mioyo yetu. Naomba Bwana gusa kila mmoja atakayekwenda kugusa. Zaidi ya yote Bwana gusa mioyo yetu. Zaidi ya yote Bwana bariki kila mmoja ambaye amekuja katika malango haya. Si kutoa sadaka tu, Bali Bwana.